Ehe, una shida gani?
Njoo kwanza huku nakutafuta wewe. Haiwezekani haya.
Una shida gani?
Familia ya kimaskini kutuaibisha hapa. Mwanao anamsumbua sana dada yangu. Umesikia wapi pesa inatoka kwa maskini kwenda kwa tajiri? Ulishasikia wapi?
Kulikoni?
Yaani ni hivi, ipo hivi. Maskini na maskini wenzake, tajiri kwa matajiri. Ndio mfumo wa sasa hivi. Haiwezekani nyie familia ya kimaskini.
Na we mkanye huyo mdogo wako. Sawa? Mkanye mdogo wako maana ndio anayemfuatilia mwanangu.
Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani bana.
Upo?
Si hatuwezi kubali kwamba huyo mtoto wako amchukue dada yangu.
Samahani.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Ndio nini hicho kisogea huku unaongeleaje huko mlangoni?
Nimesema hivi, mdogo, maisha ni ya kwenu.
Italeta vurugu wewe.
Mdogo wako ndo aliompenda mtoto wangu.
Sisi hatutaki, yani hatutaki dada yangu walio katika hii familia yake maskini.
Sawa? Nasema hivi, pesa ni za kwenu.
Sisi kutuaibisha tu.
Maskini mwanao mdogo wako angempenda mtoto wangu.
Hakuna mambo nini sasa sisi tumekataa wote, hatutaki. Yaani kubomoa kabisa.
We, ishia hapo hapo. We hapa si kwetu.
Wenyewe mmetokea wapi kwanza?
Wewe ndo tukuuliza umetoka wapi? Hapa si kwetu.
Kwenu ndio, lakini nimekuja hapa kwa action. Sawa, umeshanielewa. Huyo kaka yenu kumfuatilia dada yangu hatutaki. Huyo familia yake maskini hatutaki kwenye familia yetu. Yaani wewe ushaona wapi maskini? Yaani pesa zinatoka kwa maskini kwenda kwa tajiri. Haiko, yaani ipo hivi, maskini kwa maskini, yaani wanuka shombo kwa wanuka shombo.
Na onyo kampe mdogo wako. Sasa nataka kunywa sumu kwa ajili ya kaka yetu wewe. Au wewe ulijui hilo? Unakuja tu kuvamia vamia nyumba za na unampokea mama. Huyu ni mama yangu, umenisikia? Huyu ni mama yangu.
Sasa ipo hivi. Nimeshatoa onyo sasa.
We hivyo umezaliwa umeokotwa wewe.
Hilo haliwezekani. Unasemaje wewe?
Usiokuwa na adabu. Wewe utanifanya nini?
Unasemaje wewe?
Utanifanya nini wewe uko kuna pesa gani?
Hebu kugusa mdomo, umesikia? Mnaona?
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Nisikilizeni kwanza.
Nakuuliza, jaribu kugusa tunda ungue.
Mimi haiwezi kuja na familia kama hii.
Alafu wewe ulikotoka umefunzwa kweli wewe? Unakuja hapa unapiga piga mikelele tu isiokuwa na maana.
Hiyo haijalishi, napiga kelele, nimekuja kutoa onyo. Yaani kwamba hivi iko wazi. Nitamning'iniza ni huyo kaka yenu namning'iniza.
Ushaning'iniza wangapi wewe?
Nyie wote hapa nawaning'iniza na wewe nakuning'iniza.
Ondoka bwana.
Yaani hiyo ni kwanza mmeshiba.
Nenda huko wewe.
Mmeshiba sasa sikia niwaambieni.
Na haki.
Sikilizeni sasa. Yaani nawapa onyo. Nikirudi hapa, mimi na ndo tushampanga dada yenu.
Hatuna hata shida na huko kwetu.
Unasikia? Nikija hapa navuruga tena chinja, siangalii. Umeshanielewa? Siangalii sura mbaya kama ni.
Tunakusubiri.
Ase oya.
Tunakusubiri. Tena na hizo nywele zako zilizonyoka mizizi ya miwa tukuone hapa tutakachokufanya.
Kelele.
Kweli kaburi wewe, nenda zako huko.
Wewe ishia huko huko. Pesa kitu gani bwana? Mwenye pesa amekufa. Shenzi wewe.
Sikiliza mpenzi wangu Lisa. Leo naomba nikwambie jambo moja ambalo linaweza likakusikitisha. Mimi kiukweli nimechoka na haya mapenzi ya ghasia, fujo, mikasa na mateso ya ndugu zangu. Na kuomba kama kutakuwa na uwezekano uongee na ndugu zako vizuri. Mimi kiukweli nimechoka kuishi hivi. Naomba tuelewe kitu kimoja. Kuanzia leo siwezi kuwa na wewe mpaka ndugu zako wanihakikishie usalama wangu pamoja na kukubaliana mimi kuwa karibu na wewe. Nahisi nateseka sana.
Tumepitia mangapi toka umekuwa mpaka sasa hivi Mabele? Kweli tatizo dogo kama hili unaniambia umechoka.
Sikiliza mpenzi wangu, sijakuchoka wewe, ila nimechoka ndugu zako na familia yako kiujumla, jinsi wanavyonipeleka peleka. Angalia jinsi ninavyokaa roho juu kama antena. Sasa nitaishije hivi mpaka lini? Sikiliza mpenzi wangu, kwa wewe unaweza ukaliona dogo, ila wamenitishia kuniua, wanatishia nyumba yangu hii kunichomea moto. Mimi nitakuwa mgeni wa nani kesho na kesho kutwa?
Wamekuua, wamekuchomea nyumba moto.
Hawajaniua, hawajanichomea.
Watu wanapambana kwa ajili ya mapenzi, watu wanapambana kwa ajili ya wapenzi wao. Wewe unashindwa kupambana kwa ajili yangu. Wewe ukuniambia mimi nimechoka.
Sina maana nimekuchoka wewe, nimechoka mateso haya ya ndugu zako.
Mabele, hiyo ndo maana yako, ila unashindwa tu kwenda direct kwamba Lisa nimekuchoka kwa sababu ya ndugu zako. Ndio unachokimaanisha.
Hapana, nimechoka kukaa roho juu kama antena. Vipi kila siku mimi maisha haya nitaishi mpaka lini? Lakini sikiliza, na kuomba kitu kimoja, waambie ndugu zako wakuelewe, wakubali wewe na mimi tuwe kitu kimoja. Tutaendelea na mapenzi yetu kama kawaida. Nakupenda mpenzi wangu.
Ungekuwa unanipenda ungepambana kwa ajili yangu, sio kuniambia eti umechoka. Hivi unafikiri mimi najisikiaje ukiniambia hivyo? Unafikiri mimi napata maumivu gani kwenye moyo wangu?
Sawa, wamekutishia kukupiga, hawajakupiga. Wamekutishia kuchoma nyumba yako moto, hawajaichoma, hawajafanya kitu chochote.
Nakupenda sana mpenzi wangu, ila tambua kitu kimoja. Ukimuona kuku mweupe kwa mganga, kilichomponza ni rangi yake. Kwa hiyo nakuomba sana sana sana, malizana na ndugu zako. Mimi na wewe tutaendelea kama kawaida. Nakumbuka ndugu zako wana hela. Sasa je, wakija kunikodishia watu wabaya wakanipiga na mapanga wakaniua, nitafurahi sana kama utaongea nao kwa herufi kubwa. Nakupenda sana mpenzi wangu.
We.
Hiyo TV ya kwako.
Fungua basi kisha ingia mchana. Hivyo una nini?
Naacha kiingie mchanga.
Wewe shida gani?
Na shida gani na hiyo hiyo naijua. Unajua Lisa, nakupenda. Kuachana na yule
Jambo
lenyewe ni kuachana na
naona sasa umekosa hata cha kuongea. Naona umekosa point na umekosa point yako mapema. Na mwanzo nilikwambia usije ukaniongelesha maneno ya
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi
sana. Mimi kwanza nitakia nyumbani. Unajua nilijua ungenipa mimi.
Kwa hiyo baba na mama walikuwa majitu eti?
Achana na stori za baba na mama. Hapa tunaongea mimi na wewe. Baba na mama hapa wanahusiana vipi?
Inamaanisha kwamba mtoto anayezaliwa na jitu ndio naye anakuwa jitu. Kwa hiyo mimi ni jitu na yeye pia ni jitu.
Mimi jitu dogo dogo. Kuna kingine?
Kingine ni kwamba uachane na Mabele.
Itakuwa ni ndoto. Kumwacha Mabele itakuwa ni ndoto za mchana. Kwa ndo mmekaa vikao. Huyo mwenzio ndo nishatoka kumpa vidonge vyake, acha mimi vidonge vya kwangu. Hivi wewe unajisikiaje? Mtu mzima ovyo usiyejua vibaya, mwana vibaya wewe ni tabia vibaya. Eh? Duniani au kwa hera unatafuta. Ni nini usitafute bwana akakuingia ndani akakuoa? Ni nini unanionea wivu mimi kuolewa?
Aha, kwa hiyo umeona Mabele ndio mwanaume kunioa mimi?
Bora huyo Mabele anenioa kuliko kuzeekea nyumbani kama wewe.
Sasa umeona Mabele ndio mwanaume wa kukuoa.
Ndio chaguo langu dada, nimekufa, nimeoza, nimefika. Wewe kwako mzuri yuko wapi? Uoni haya wewe? Na utu uzima wako wote mpaka leo hujaolewa. Huna hata bwana, huna hata mwanaume. Ujisikii haya? Ha? Usinitizame mimi, usinitolee macho kama umeona na mlango.
Na kutizama maana unamaanisha kwamba mimi nikaolewa na Mabele au unafikiria nini?
Bora huyo Mabele anayenioa mimi kuliko wewe.
Yaani yule kapuru mimi akanioe mimi.
Kapurwa kwako, kwangu mwanaume.
Sasa nikwambie hivi. Hapa patachimbika ndugu yangu. Hakuna kuolewa na Mabele, utabaki hapa hapa nyumbani nakwambia Lisa.
Hey, nibaki nyumbani nizeekee kama wewe? Kuolewa nitaolewa babu tu hapa mtaimba chereko chereko. Afe kipa, afe beki, babu mlingoti chuma, bendera chuma, mwezi ndo nisha.
Sasa huyo kipa atakufa.
Hey, utakufa wewe shoga.
Lakini hapa hakuna cha chereko, hakuna cha sherehe, hakuna cha chochote kitakachofanyika hapa kwenye hii familia. Na kuhakikishia Lisa, labda mimi sio dada yako nakwambia.
Hey. Usinipigie kelele.
Labda mimi sio dada yako nakwambia.
Usinipigie kelele bwana wewe.
Huwezi kuolewa na Mabele nakwambia.
Afe kipa, afe beki humu ndani Mabele atanioa.
Huwezi kuolewa.
Kuolewa nitaolewa, tu siwezi kubishana na wazee Na kwambia hivi, kaanza kufa wewe mshenzi mmoja, tafuta hata mwanaume basi akutie ndani nini?
Na huyo kipa unayesema afe atakufa nakwambia. Hapa. Sasa nakwambia hivi, utapambana na hali yako.
Tafuta hata kujaza mimba kidogo tukuone unacheua cheua nini?
Utapambana na hali yako. Hizo mimba unafikiri mimba inabebwa tu eh?
Ucheui, upigi chafya, huna lolote nyo.
Umesikia maji ya kunywa hayo?
Nenda huko miaka 45 unatutia aibu.
Umesikia maji ya kunywa? Sio maji ya kunywa hayo.
Nenda huko mwanakwenda wewe.
Muone. Chenzi.
Kama subiri nionyeshe. Kuna kwako.
Sasa ndo dada yetu wa pekee.
Eba.
Lazima
Nitasubiri sana. Na wewe nihudumie basi kidogo bwana.
na ushawa dada yako.
Mjani.
Ili nikununulie chai.
Nibisheni. Tatizo umezoea usukule.
Lakini dada, ama maisha tunaishi huku na amani.
Kaka, kawaida kwani nyinyi mnaonaje?
Yaani hivi malumbano malumbano, ugomvi kila siku, mimi naona
Yaani yule dada yenu kati ya aibu, miaka 45, miaka 50 kasoro hiyo mitano hajaolewa. Nikasema acha na mimi nikaolewa hata walau na huyo maskini mnayemsema nyinyi maskini. Nisafishe hata jina la ndani.
kwani sikubali tu kuachana na yule.
Yaani ukitaka hii chai iwe chungu, endelea kumwongelea mabele vibaya. Tunywe chai.
Kubali tu kuachana na yule. Yule maskini tu.
Mimi binafsi nimewasikiliza wadogo zangu, sawa? Nimewasikiliza na nimeelewa. Na kama maamuzi ni kufanya, basi nitafanya kwa sababu ya nyinyi tu wawili. Benja pamoja na Rachel. Mimi nimewasikia. Sasa Benja, kwa vile wewe ndo wa kiume hapa kati yetu, naomba ukanisaidie kuongea na kaka Sam, Captain pamoja na yule dada yetu bibi yake mzee. Waitishie kikao ili nikiri mbele yao kwamba niko tayari kuachana nao.
Itabidi nitembee na zile za ziada. Maana unajua ndugu zangu
Sasa kama mimi jembe nimekubali, mpini unashindwa nini? Kwamba nimekubali kuachana nao.
Walikuwa na hasira wazi.
Si nimekubali.
Ndio maana tunakukubali sana.
Kwanza kwenye nchi yetu ndio town. Nataka niwapeleke mjini.
Sawa.
Chap chap.
Ndipo tunakuja nyumbani.
Wewe. My family. Napenda kuona nyuso zao zikitabasamu. Actually napenda kuwaona hivyo. Kuonyesha kwamba nawapenda. Nimetoka out na Rachel. Tumetembea, shopping and tume love this night.
We are happy now.
Okay.
We're waiting for the juice.
Wow, all right.
Wow, congratulations.
Wow,
Angalia, angalia kule. Sikia, sikia.
Tamu sana.
Tamu.
Fresh.
Hata
Nahisi testi ya nanili hapa. Ipo. Tamu.
kunywa kunywa, kuna nyingine basi.
Bado ipo. Basi nayo.
Nenda
Maisha yanachangamkia.
mambo dada, kaka zangu mpaka. Wewe uone alivyokunywa mpaka. Tena. Okay. Naona umemaliza.
Yeah. Fresh. Napenda sana. Uko sawa? Vipi, uko sawa?
Uko sawa.
Mazoezi na tunasherehekea hapa.
Yaani furaha, nahisi furaha sana. Nataka kuanza mazoezi. Ndio. Mazoezi.
Langu sielewi. Tumbo changu nimekula nini? Sitaki kubeti hizi mechi za leo.
Lisa. Wewe Lisa.
Yes, brother.
What?
I'm here. You okay?
Lisa.
What's wrong? Captain.
My stomach, tumbo. Wow. Lisa. Lisa. Tumbo niite dokta. Tumbo niite dokta.
Lisa. Lisa, tumbo langu. Lisa.
Okay.
Lisa, naomba maji ya kunywa.
Please, niongezee.
Basi.
Lisa.
Oh. Hey, cheers, cheers. Happy Daddy's Day. I am Mrs. Mobele. I'm going to get married soon. No one can stop me. Let me enjoy it. Anaweza kanizuia. I'm happy now. Watch and celebrate. See you to the hell, my family. Mrs. Mobele Makuri. Hey, cheers, cheers, cheers. See you to the hell. Umeshinda.
Niko poa, karibu. Sijakuona hizi siku mbili tatu, kwa hiyo nikaona mbali na wewe na
I have some good news. Nilikwambia nitaenda kuongea na familia yako kuhusu ndoa. Nimeongea nao saizi kuanzia sasa hivi hapo tunaweza tukapangilia muda wowote, sehemu yoyote, kuongea na mtu yoyote.
hebu kwanza naomba ya wale mashemeji zangu wawili walikuja hapa kunipigia makelele wale niongee nao kwanza, maana wale ndio wanihakikishie kwamba wamekubali ili mimi tuanze hizo taratibu hata sasa hivi.
Yeah, ile lango. Wewe wale hawana shida, tunaongea nao. Tena tungeenda kwanza tukafunga ndoa afu
Sasa ndio nikifunga si lazima yule kaka mkubwa yule aliyekuja hapa kusema kibanda changu atanitia moto ndio asimamie. Kwa hiyo lazima niongee naye nione kakubali.
Ndoa sasa hivi inatakiwa tuwe na mashahidi. Kwa hiyo unamtafutia rafiki yako yoyote, na mimi namtafutia rafiki yangu yoyote, tunafunga ndoa. Alafu kama ni party, sasa ndio kwenye party unakuja kwangu. Kwa hiyo inakuja familia yako, inakuja na familia yangu. Huko ni baada sasa tayari kwamba tumeshafunga ndoa mimi na wewe.
Basi nige hata kaka yako yule Samu niongee naye. Yule mimi akinihakikishia tu kwamba bwana mimi nimekubali, basi fanya hilo zoezi.
Hivi nani Sami wana Sam, Captain, Benja pale hivyo wapo.
Sasa wameenda wapi? Na wao ndo wasimamizi wa hii harusi na wao ndo nataka mmoja wapo anihakikishie tena, yule hasa yule Samu mkubwa akinihakikishia kwamba bwana tumekubali, kwa sababu yeye ndio anawashindikiza ndugu zake. Hata siku zile alivyokuja hapa, yeye ndio alikuwa na msimamo kwamba hataki.
I just kill.
Umeua kwa sababu gani? Ah, siwezi nikakuelewa. Yaani wewe kumbe ni muuaji. Kwa nini umeua?
Kwa sababu yako.
Kwa sababu yangu ndio uue?
Mbona
Ah, I don't know. Hata mimi unaweza ukaniua mtu kama wewe. Hapana, mimi hapana. Siwezi kukaa na muuaji hata siku moja. Siwezi kukaa na muuaji.
Mabele, mimi nilikuwa na wewe nimeamua niongee nikaongea na familia yako kwa herufi kubwa. Wewe ndio ulionishauri, mimi ndio nimeenda kuongea nao wale. Sasa hivi umekuja kuniambia maneno mimi hapa mimi
Nimekwambia ukaongee nao, nimekwambia ukawaue.
hawakutaka kunisikiliza, that's why nimeamua kufanya hivyo.
Hapana. Kwanza mimi sitaki kukaa. Mimi kuanzia sasa hivi sitaki kukaa karibu na wewe.
Utakuwa karibu na mimi unamaanisha nini?
Ah, siwezi.
Usiniambie mimi maneno hayo bana Mabele.
Mbuga natengenezwa hapa. Unataka familia yangu aende jela? Hapana, siwezi kukaa karibu na wewe tena.
Sikiliza basi. Nimefanya kwa sababu yako. Naipenda, sio kama sipendi, naipenda, lakini kumbuka nimefanya kwa sababu yako. Nimefanya yote kwa sababu yako. Alafu sasa hivi unaniambia tena hivi.
Naogopa kwenda jela, sitaki.
Nani amekwambia utaenda jela? Kama ni jela nitaenda.
Hapana.
Lakini tuwe tayari tumeshaoana. Tuwe tu tayari tumeshafunga ndoa.
Hapana.
Yaani Mabele, mnisikilize kwanza.
Sitaki, nimekwambia.
Mabele usitaki kunivuruga, sawa?
Nimekwambia sikuhitaji, wewe ni muuaji.
Mabele usitaki.
Muuaji.
Mabele, mimi sio muuaji. Usinipande kichwani Mabele.
Unasemaje wewe?
Mabele hunijui. Mabele hunijui. Kumbuka nimefanya hayo kwa ajili yako.
Hapana, wewe ni muuaji.
Wewe kama ni
Karibu, karibu, karibu. Habari.
hebu malizana na mimi kwanza, afu kama utamalizana naye baadaye.
Nimekwambia sikuhitaji muuaji mkubwa wewe.
Malizana na mimi muuaji. Sasa leo ndo utajua kama mimi muuaji. Kama nimeweza kuiua familia yangu, kuiteketeza kwa ajili yako leo, ama zangu ama zako. Sasa kama mimi naweza kuiua familia yangu kwa sababu yako, alafu sasa hivi unaniambia nini?
Alafu mimi nimekwambia
Niondoke kwa sababu ya huyu?
unataka kuniua na mimi?
Unahisi nashindwa?
Haya, niue sasa.